Kwamba Mamlaka ya Elimu Tanzania yenyewe iliundwa na sheria namba 8 ya mwaka 2001 kusimamia mfuko wa elimu wa taifa. Na mfuko wa elimu wa taifa wenyewe kazi yake kubwa ni kazi mbili. Moja ni kutafuta vyanzo mbalimbali vya rasilimali kutoka kwenye bajeti ya serikali, lakini pia kutoka kwenye vyanzo mbadala, maanake kuongea na wafadhili mbalimbali wengine nje ya bajeti ya serikali. Lakini ya pili ni kutoa hizo rasilimali sasa kuelekea kwenye miradi mbalimbali ya elimu katika lengo la kuboresha elimu, kuwe na elimu bora, lakini pia elimu ya usawa kwamba kila mtu aweze kupata elimu, lakini pia elimu pia ambayo imepanuka kwamba kumpa kila mtu fursa kuweza kupata elimu. Na tunatoa ufadhili kwa miradi ya elimu katika ngazi kuanzia ngazi ya elimu ya awali, shule za msingi, shule za sekondari na mpaka katika vyuo vya elimu ya juu. Na tunafanya kazi Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa Tanzania Zanzibar tunafadhili miradi ya elimu ya juu katika Tanzania Zanzibar. Na maeneo ambayo ya ufadhili ni pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia na ujenzi au ukarabati wa miundombinu mbalimbali. Maanake hapa tukizungumzia miundombinu kuna vyoo, lakini pia kuna masuala ya madawati, lakini kuna mambo ya ujenzi wa maabara za science, lakini pia kuna ujenzi au ukarabati pia wa madarasa, lakini pia kuna vyumba vya mihadhara kwenye vyuo vya elimu ya juu, kuna mabweni hususan kwa watoto wa kike, lakini pia kuna
Karibu.
programu maalum ya kufadhili pia namna gani ya kuweza kuwawezesha watoto wenye mahitaji maalum, wale wenye ulemavu kuweza kupata elimu. Kwa hiyo kuna miundombinu mbalimbali ambayo itakayowezesha elimu kuweza kufanikiwa, tunaweza kuifadhili.
Karibu sana. Ah, okay. Sawa sawa. Okay. Tunashukuru sana. Karibu sana Mamlaka ya Elimu.
Na kwa upande wa pili kuna mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao pia unasimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania, wenyewe unafadhiliwa fedha zake kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Benki ya Dunia.
Karibu sana huyu mwenyeji. Huyu tumefanya naye kazi, tunamjua. Hakuna shida. Hakuna shida. Okay, tunashukuru.
Lengo ni kwamba serikali iweze kutoa mafunzo kwa wananchi wake waweze kupata ujuzi ambao utakaweza kuwasaidia kujiajiri na kuajiriwa.
Tunashukuru sana. Tunashukuru na karibuni sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Na mafunzo haya tumekuwa tukifanya kazi na taasisi mbalimbali zikiwemo VETA, lakini pia SIDO, lakini pia vyuo vya maendeleo ya wananchi na taasisi zingine binafsi kama baadhi ya NGOs na baadhi ya kampuni kwa ajili ya kusaidia wananchi kuweza
Salama kabisa. Tunashukuru sana. Okay. Okay. Sawa, meneja wa Changano ni meneja utafutaji rasilimali pale TEA.
kupata mafunzo ambayo yatakayoweza kuwasaidia kuweza kupata ujuzi wa kuweza kujiajiri.
Ninafahamiana na Mheshimiwa Francis.